Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
Na nukuu maelezo ya Dr. Sulle. Huu ni mdahalo wa kisomi. Swali sijauliza kwa mujibu wa maelezo ya Pastor Mkorofi. Sio swali langu niuliza hilo. Swali nimeuliza kwa mujibu wa maelezo ya Dr. Sulle akiwa anasema hapa, hoja yangu. Sio akasemaje? Akasema hivi, Ukristo ulianza pale Antiokia. Sio kaongea mara kwanza hapa. Ukristo ulianza pale Antiokia. Wakati wa Yesu Kristo hapakuwa na Wakristo. Maelezo ya Sulle. Kwa Wakristo kabla ya Yesu hawajawahi kuwapo. Nikasema safi. Alipokuwa anajibu swali Sulle akasema hivi, Waislamu wamezuiliwa wasinywe pombe, ila Wakristo ndio wakaruhusiwa wanywe pombe. Kasema wapi? Yeremia 5:27. Kasema nasemaje?
Inasema hivi Yeremia, nawe utawaambia hivi.
Sio kwanza hapa. Amenukuu Pastor Mkorofi anasema hivi, Pastor Mkorofi, kwamba kuna upagani upi wa Marekani na watu wa Ulaya watetea upagani kwa maana Pasaka, Krismasi. Katika Yeremia inazungumziwa hapo, hazungumzwi Marekani, hazungumzii. Anza ya 17. Unikimbii Sulle, anza ya 17.
17 inasema hivi, Inasema ndipo nitakapopokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikakinywesha mataifa yote
Inasemaje aya? Ndiyo. Ndiyo. Maana mataifa yote ambayo
ambayo Bwana alinipeleka kwao, yani Yerusalemu
yapi hayo? Yani sisi kwanza jamani, sio Marekani na Uingereza, Yerusalemu na miji ya Yuda na wafalme wake.
na miji ya Yuda na wafalme wake na wakuu wake, ili kuwafanya kuwa ukiwa na ajabu na mazomeo na laana vile vile kama ilivyo leo.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Ndiyo.
Farao mfalme wa Misri
Na wafalme wa Misri. Endelea.
na watumishi wake na wakuu wake na watu wake wote na watu wote waliochanganyika pamoja na wafalme wote wa nchi ya Uzi.
Ndiyo. Si kidogo hapo. Si kidogo hapa. Si kidogo hapa. Jamani, msingi haujaitu hapa. Tunazungumzia 5:27 Yeremia. Sio ituambia mara ya kwanza hapa. Ukristo umeanza pale Antiokia kwa maelezo yako Sulle. Majibu kasema tena Wakristo wameruhusiwa wanywe pombe kwenye Yeremia 5:27. Swali nikauliza, ni kweli kwamba Wakristo walianza wakati wa Yeremia ama ulituongopea? Ndo hoja hiyo. Haijalishi walikuwa pagani, lakini kuanza Yeremia ni kweli wameanza kama Yeremia, sasa hilo kwamba hiyo walikuwa pagani, wao walikuwa ni mbuzi. Hoja ilikuwa ni kuanza kwa Wakristo. Haleluya Wakristo. Kwamba haijalishi Wakristo hao walikuwa Yeremia walipokea Krismasi wakawa pagani. Shauri ya mwenyekiti, swali langu. Kwa mujibu wa Yeremia ametuambia walikuwa ni Wakristo. Ni kweli kwamba Wakristo wameanza tangu wakati wa Yeremia? Ndiyo hoja yangu hiyo. Asante mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna njia inayoweza kutenganisha Ukristo na upagani. Maneno aliyosema mchungaji wa kitabu cha Yehova Matatani Ni maneno sahihi kwa sababu kwanza ni mwanatheolojia msomi. Lakini pia naomba sasa tusome utangulizi wa kitabu hicho ili tuondoe ili neno Pasta Mkorofi. Hebu rudia hayo maelezo yasome. Imegoma kidogo. Tafadhali tunaomba tubadilishieni maiki.
Naam.
Aha.
Naam, utangulizi.
Inasemaje?
Kitabu hiki
Kitabu hiki cha Yehova Matatani,
ni maendelezo ya majibu kwa Pasta Mkorofi.
haya ni muendelezo wa wachungaji wakimjibu Pasta Mkorofi. Sio yule anayeandika ndo Pasta Mkorofi. Kitabu kinakwenda kumjibu Pasta Mkorofi. Endelea.
Alafu hapa imeendelea mbele, anasema kitabu hiki tumekipatia anwani ya Yehova Matatani,
Kitabu hiki, na ndiyo maana kitabu hiki kikapewa jina la Yehova Matatani. Endelea.
si kwa lengo la kutukana.
Lengo la kitabu hiki sio kutokana, kumwelekeza Pasta Mkorofi. Kwa hiyo haya ni majibu yanayokwenda kwa Pasta Mkorofi, sio kitabu cha Pasta Mkorofi. Acheni kuudanganya ulimwengu ili mtafute nafasi ya kukikataa kitabu hiki. Kitabu cha kwenu kaandika mchungaji mwenzenu, na sisi tunakitumia kueleza ukweli kutoka kwenye vinywa vya wanatheolojia wa Kikristo.
Sawa kabisa.
Lakini ukiacha hilo, anauliza kwamba swala la Yeremia, Yeremia wakati ule Ukristo ulikuwepo? Nimesoma Pasta Mkorofi anasema Ukristo ni dini iliyorithiwa kutoka kwa wapagani.
Kitabu cha
Sasa unanifanya niwe mwanahistoria kidogo kwa muda. Uislamu ni mila iliyorithiwa kutokana na mafundisho ya Mungu. Ukristo ni mila iliyorithiwa kutoka kwa wapagani, na maneno yanaeleza pale. Hata unaposoma katika Matendo 11:26, sherehe yake pia inaonyesha kwamba Ukristo ni dini yenye asili ya upagani. Soma hiyo.
inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo. Pigeni makofi wa Kristo, haleluya. Endelea hilo.
Hilo ni jina la kupanga waliloitumia wapagani wa Antiokia.
TAKBIIR. Piga makofi wa Kristo. Kwa hiyo kumbe dini ya Kikristo jina hili limepangwa na wapagani wa Antiokia, ndio wamekupangieni dini. Ndio pasta anaeleza Ukristo na jina lenyewe asili yake ni wapagani. Sasa mnataka kukataa nini? Semeni yule sio mchungaji.
Sasa tuje kwenye kitabu hiki.
Lakini tumwangalie Yeremia wakati anasema yale. Mpe utangulizi kitabu cha Yeremia. Usiende hapo, funika hapo. Peleka Biblia mprimato, utangulizi kitabu cha Yeremia. Hebu kitazame yale maelezo. Yeremia ilikuwaje? Yeremia anasema maneno yale ilikuwa ni mwaka wa 645 wakati Nebukadneza anaitawala Babeli mwaka wa 609, wakati wa Yehoyakini mfalme wa Yuda anaondoa Wayahudi katika nchi ya ahadi ya Kanaani katika Palestina ya leo, anawapeleka Babeloni katika nchi ya Iraki, anakwenda kuwaweka utawalani. Nabii Yeremia amehubiri zaidi ya miaka 600 na kidogo kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Wapagani walikuwepo, hawakuwepo? Soma utangulizi.
Inasema Yeremia amezaliwa kadiri ya mwaka wa 645 KK katika ujirani wa Yerusalemu.
Ndio. Ndio.
Ukoo wake ni wa makuhani.
Ndio.
Tunajua habari zake hasa kutokana na kitabu chake.
Yeremia anatokana na ukoo wa makuhani. Endelea.
Kwenye mwaka wa 626 KK aliitwa na Mungu alipokuwa bado kijana.
Huyu Yeremia akiwa mwaka 606 aliitwa na Mwenyezi Mungu akiwa na umri mdogo. Na kwa taarifa yenu Waislamu, huyu Yeremia ndiyo Nabii Dhulkifli aliyetajwa ndani ya Qur'ani. Endelea.
Imeisha. Asante.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.